Matendo ambayo yanamaanisha samahani, ila kama hutaki, ile ni jukumu lake yeye bwana Sallam SK, na sisi tunamtazama kwa jicho la tatu, tunamuona hajakuwa.
Mm. Kwa hiyo wewe unamuunga mkono sana alivyoongea bwana Mwijaku.
Mwijaku ametoa taarifa gani?
Ameongea mengi sana, amposti clip, amesema kwamba msibani ndio sehemu ambayo pekee ya kumaliza tofauti, na akasema kwamba
Ndio maana yake yani kwamba mtu akija kwa kwani Harmonize anaitwa alishinda kula buyu, angekula buyu.
mm, mm,
Yeye ni mtu ambaye ameona kwamba ni sahihi kwamba hili bwana, tumekutana hapa, inawezekana ulikuwa wakutani, sasa mmekutana, unaelewa?
mm.
Basi ache tukusalimie, tukusabai, nipe kaifa. Sasa mtu atatoa kaifa.
Lakini pia taarifa za chini ya kapeti inasemekana kwamba bana Lalia nani Harmonize na Sallam SK wanakutana sehemu nyingi, afu Sallam SK anamsalimia sana Harmonize, afu Harmonize anamlia buyu.
Sasa hizo ni za chini chini, ila sisi tunaangalia kitu kiliko. Hata mahakamani tukienda tunaangalia kitu ambacho kina valid, sio hadithi, hatusimuliwi. Mahakamani tunachukua vitu ambavyo valid.
Labda ungekuwa wewe bana. Ehe, alafu kuna mshikaji ambaye yani mkikutana kila ukimpa haya anakulia buyu. Buyu, alafu mmekutana labda msibani hivi. Alafu pale msibani anajifanya kukupa mkono, wewe utakubali?
Mimi nakubali kwa sababu huwezi jua mpaka anakupa mkono anamaanisha nini. Unaelewa? Lazima uwe mtu mkubwa katika maisha, unatakiwa mtu mkubwa, yani upevuke. Unaelewa?
Mm.
It means kwamba kashajishusha kaona usenge naofanya mimi ni unuanzi. Acha tu mimi niendelee na maisha mengine. Sasa wewe kama binadamu ambaye real nigga, unaelewa?
Mm.
Ambaye ubahatishi kuwa nigga, mbona kitu cha kawaida?
Mm.
Wewe angepokea mkono wake hapo angekula buyu, alafu baadaye angeendelea mambo yake kisenge kikwaje.
Eh.
Yani angepokea mkono alafu angekausha.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Shida nini?
Okay.
Baka hapo angeendelea kula buyu baada ya pale, ingekuwa shida nini?
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine bwana Sallam SK amefeli.
Amefeli pakubwa. Kifupi amefeli pakubwa tu. Kwa yeye kwa sababu moja yani ameonyesha failure katika management.
Mm.
Unaelewa? Uongozi uko vile.
Mm.
Unaelewa? Uongozi ni hali ya kwamba wewe unapokea kila kitu. Unajua huyu niishi naye vipi, nifanyeje.
Mm.
Kwa hiyo kwa kufanya vile, mimi kama mimi ningekuwa na support kwamba labda natakiwa tumpe position fulani amefeli.
Mm.
Unaelewa?
Eh.
Wewe ni kama baba. Sawa, baba mwanako akiwa anakuzingua utamwacha. Swali dogo.
Okay.
Yani baba yako wewe unamzingua kila baba yako ashakwambia siku zake.
Mm.
Anakupokea, anakuonya mengine kwamba mdogo wangu.
La, lakini kama mfano bana, mfano kuna mtu kama Juma Lokole bana, na yeye kamchana Harmonize kasema mara ngapi mlikuwa mnakuta?
Yule chawa. Yule chawa. Sasa yule chawa naye kuongea mimi kumsikiliza Juma Lokole. Yule unafahamu vizuri Juma Lokole, yule mwendawazimu.
Mm.
Yaani yule kashachagua upande. Wewe na siwezi kuongea na mtu ambaye amechagua upande katika maisha yangu.
Eh. Eh.
Huwezi kumbadilisha mshabiki wa Yanga labda akasema wewe Simba, mwongelea kabisa Simba akakubali hata kama ikiwa kweli. Hawezi kukubali.
Mm. Okay.
Sasa mtu kama huyo maoni yake mimi kwangu mimi siwezi kuyachukulia. Naongea na mtu ambaye yuko katikati, anaongea ukweli. Unaelewa?
Okay.
Wewe sio mtu wa kumsikiliza na bias. Sifa ya kwanza na bias. Sasa mtu mwenye bias unaongea naye nini?
Mm.
Mtu mwenye bias wewe unaongea naye nini?
Kwa hiyo wewe kama labda ungekutana naye Sallam SK, kitu gani ambacho ungemwambia?
Ningemchana tu hajakuwa. Yeye kiongozi. Kiongozi unatakiwa sifa za kiongozi anazijua. Mtu anaongoza anajua.
Mm.
Lazima ujue huyu dogo kakosea. Nyuma mimi nitatumia kiongozi wake.
Mm.
Kwa mimi nitamuonyesha kwamba vitu kusalimiana ni sehemu ya maisha. Wewe hata nilikuwa nakusalimia ukubali.
Mm.
Sasa mimi nitapokea mkono wako na kusalimia. Ndio.
Eh.
Inamaanisha unatakiwa uwe hivyo. Kwa hiyo mdogo wangu jifunze, alitakiwa amfundishe. Sasa kwa kufanya vile, yeye mtu mzima yule, kiongozi gani?
Mm. Mm.
Wewe kwa akili yako.
Kwa hiyo pale ingebidi Sallam SK hata kumkumbatia angemkumbatia Konde Boy.
Alafu yeye dogo ndo angejifunza mbele ya safari huko. Mbona namna gani vipi?
Mm. Lakini wabongo pale angemkumbatia ungesikia pale amemshobokea kukumbatia.
Wewe hutaki kuishi kwa opinion za watu, maisha yako hivyo. Wewe unaishi kwa ajili ya mtu kasemaje?
Mm.
Au unaishi kwa sababu unataka uishi?
Mm.
Sifa ya kwanza kuishi unaijua.
Eh.
Unataka kuishi maisha yako, sio uishi maisha ya watu wengine. Wewe utamshobokea kwa nini maneno Yesu ndo anajua alichokifanya.
Eh.
Wakati wanakutana walijuana, yaani hao watu wengine walikuwa wanaongea, tunasema wanakushobokea, walijua kwamba Tunafanya kazi. Walikutana kwa maelewano yao wakaendelea kuishi. Sasa wewe unaingiliaje?
Hapo huwezi.
Wewe alitaka tuoneshe ukaka, sasa ukaka kashindwa. Unaelewa? Ukaka kaushindwa, blaza, ukaka kaushindwa.
Labda kuna vitu ulikuwa umefanyiana huko nyuma carpet ambavyo sisi hatuvijui labda.
Ndio umefanyiana, lakini mwenzako kaonyesha anataka pisi. Kwa hiyo wewe unapokosana na mtu ukamwahia akaonyesha kwamba anataka pisi, wewe unafanyaje? Tunaona kajishusha. Kwa hiyo ni kitu cha kujishusha, kajishusha kwamba da, mwanangu kweli mimi hapa nilikuwa nafeli.
Kweli.
Bwana nijishusha. Tuone tunaendaje. Wala tuanzie hapa kwenda mbele. Kwa hiyo kama hutaki watu tunakuona. Kwa watu ambao
Okay.